Mswalie Karima.
Na kuona mashallah umependeza kuanzia juu mpaka chini. Hivi waweza kuniambia mwanzo nani amekudesign, amekuvesha?
Hii ni jina yake sijui. Ni wewe ndio umenivalisha.
Oh, kwa hiyo mimi ndo nimekuvesha.
Naam.
Kwa hiyo msikilizaji, ukiwa unataka kupendeza namna hii basi unione. Mimi ndo mvalishaji wa vitu vizuri namna hii. Basi wala usikae mbali. Sheikh Farouk, labda ni kitu gani kimekupelekea wewe mpaka kuweza kufanya hii nusu ya dini ambayo kwamba imebakia?
Nilijua kuwa bado sijamkamilisha dini na nilipomwona mpenzi wangu nikasema sasa hivi ndio vile nataka kukamilisha dini, na ni neema kukamilisha dini kwa kufunga nikah, kwa sababu
Kwa hivyo ni neema kwa kufunga dini kwa sababu ya kukamilisha nikaa ni nusu ya dini.
ni nusu ya dini.
Labda unawaambia nini wale watazamaji wanakuangalia ambao kwamba labda hawajaamua kuoa ama waona labda kwa nini mimi nioe, kitu gani unataka kuambia?
Wasichoke, wasikufe moyo, kwani kila Muislamu anajaliwa. Waendelee tu kutia dua na inshallah Mwenyezi Mungu anawaruzuku mke.
Umeona vipi wewe kama ni mgeni katika Uislamu, umekulia ukasilimu baadaye, muungamano na ushirikiano namna Uislamu alivyokupa katika nika yako, vipi, unawaambia nini wale ambao kwamba labda bado hawajaingia katika Uislamu?
Uislamu ni dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi wote tuwe, na nilipoingia kwa Uislamu ndipo nilijua kuwa hivi ndo mapenzi ambaye Allah anataka kila binadamu awe nayo, kwa sababu hawa watu wote unapoona hapa, wallahi si watu ambaye nimekuwa nao, hao si watu ambaye tunasema tumeanza nao kwa utotoni, na hao ndo sasa naweza sema kama familia yangu.
Nilikuona wakati fulani, wakati ikiendelea jambo fulani ukimwaga machozi, kitu gani kile kupelekea mpaka ukalia?
Ni ushuu, naweza sema ni ushuu, kwani dua ilipokwenda, wallahi sikuwa naweza jua kuwa naweza fika mahali nilifika.
Kwa dua namna zilivyokwenda ikakupelekea mpaka mashallah. Mashallah, shukran sana Bwana Farouk. Allah kubarikiki. Hapa mbele ya kamera ni imamu wa Masjid Sit Fatima, Ustadh Ali Al-Muhdhar, Abdallah ndio akimhuji bwana harusi wetu, na mimi ndio nimeongoza nikahini mwanzo kuanzia kutumbia mpaka kumaliza leo, nakitakia kila la kheri, mawadda na rahma, bwana harusi hunu wetu wa kheri, na tukimwambia Mungu ampe watoto mapata mapata, tuitikeni amini basi. Amjalie mwangaza katika nyumba yake, amjalie apate nafasi nyingine, aongeze mwingine. Kwa haya machache basi nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi.